Kijana, umesikia?
Hivi Dr. Gwajima alijificha eh?
Nani anapaswa kujibu hilo?
Ah, kwa wewe uelewa yako.
Alijifichaje?
Ah, ndio
Wewe ulimuona? Ulimuona?
ndio nasema alikuwa mafichoni, alijificha eh?
Una uhakika?
Naweza nikasema ndio kwa sababu hatujawahi kumuona, hatumuoni na anakuwa anatokea kwa nadra sana huko naona eh?
Okay. Yeah. Mm.
Na kwa hiki ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu inakuwa inapigia mstari kabisa kwamba Dr.
Mm. Mm.
Askofu Gwajima alikuwa yuko mafichoni, pengine kwa kimbia jeshi ya polisi au labda alikuwa na sababu zake yeye mwenyewe zomfanya awe mafichoni, ndio maana walimwambia kwamba aendelee tu na nini na kitu gani na ibada na kujitokeza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu walitarajia, walitegemea kumuona siku ya jana mara baada ya tangazo, kwa sababu hii aliyozungumza waziri mkuu inakuwa ni mwendelezo wa kile alichokianza kwa kusema kwamba makanisa yote ya Ufufuo na Uzima yaendelee na ibada. Huko unaona, na kusema ikitokea labda kiongozi wa kanisa yeye amefanya makosa, isifungiwe kitu gani? Isifungiwe kanisa, bali kama ni kushughulikiwa ashughulikiwe yeye askofu.
Mm.
Uko unaona eh? Na ni jambo zuri. Unajua kama utarejea kuangalia ambayo yalitokea mwaka 94 pale katika zile mauaji za kimbari Rwanda, inaelezwa kuna makanisa, uko unaona kuna viongozi wa kanisa, kuna watu walikuwa wamekimbilia kanisani, watu zaidi ya 2000.
Mm. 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 Mm.
Sasa kiongozi wa kanisa aliwachoma wale watu kwa wale wauaji
Okay.
wale Wahutu, kwa akasema bana, kuna watu wako kanisani yetu, akaenda wakauliwa wote. Lakini sasa baadaye ilipofika muda sasa ya tunasema nini, uchunguzi, ilivyokuwa kubaini hilo, waliokuwa kushughulikiwa sio ile dhehebu, ila ni wale viongozi ambao walionekana kama vile kuhusika ama katika kuwachoma watu katika hizo mauaji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni hatua mzuri pia na kwa hapa kwetu, kwa hii ambayo imetokea huko, unaona kama alitokea Gwajima ndo alikuwa na changamoto, ashughulikie Gwajima, huduma iendelee.
Mhm. Ndio.
Huko unaona.
Mm.
The Bantu, the Bantu.